Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ujumbe mrefu wa Zari the Boss Lady kwenye Valentine Day, ama anasema siku ya wapendanao duniani. Imekuwa hivyo ama inafahamika hivyo, na tumekuwa tukiona zile vibe na nini, post kibao za kutosha na the way watu ambavyo wanatakiana heri kwenye hiyo siku ya wapendanao ama Valentine Day kama ambavyo imekuwa inafahamika hivyo. Sasa plus ujumbe wa Diamond Platnumz kwenda kwa Tanasha Donna na vitu vingine vingi vizuri ambavyo pia vimeendelea ama vime take over kwenye kodi za 255, lakini pia bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Join na mimi kupitia hapa Dan TV ili wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na info hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend. Basi nikwambie click tu subscribe, then baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Back to the point. Valentine imekuwa poa sana na kila mtu aliweza kufanya vile ambavyo ameona kwamba inatakiwa kuwa, ama wengine wameenda out, wengine wamechill home, imekuwa hivyo. Kwa hiyo kila mtu aliamua kuweza kuchagua ni kipi ambacho anataka kuweza kukifanya kwenye Valentine, lakini pia mixer, ujumbe za kutakiana Valentine na nini, imekuwa hivyo. Na miongoni mwa watu ambao pia wameandika ujumbe ni pamoja na Diamond Platnumz ambaye amemtakia heri ya Valentine mpenzi wake, na mzungumzia Tanasha Donna. Lakini pia Tanasha Donna na yeye ameposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuweza kumtakia heri mnyama mkali, namzungumzia Diamond Platnumz. Lakini Zari the Boss Lady ameandika ujumbe mrefu na ameposti ua jeupe. Msimu huu hakuna ua jeusi kama ambavyo iliwahi kutokea kipindi kile baada ya kuweza kuposti ua jeusi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Well, tuanze na Zari the Boss Lady kwa sababu watu wengi pia wanakumbukia kipindi kama hiki ambako ndo mahusiano kati ya na Diamond Platnumz yalikwisha ama mahusiano yalivunjika, na aliposti ua jeusi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ilikuwa siku kama ya leo, miaka miwili imeshakwisha kupita mpaka sasa hivi. Leo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe mrefu ambao umeambatana pamoja na white rose, yani ua jeupe ambalo ameweza kuliposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na ujumbe ambao ameweza kuandika Zari the Boss Lady anasema hivi: ninashukuru sana kwa maisha yangu mazuri, familia inayopendeza, marafiki, biashara yangu na vile vile kwako, kwa wafuasi wangu. Anasema kwamba naamka kila siku ikiwa ni siku mpya, nikikumbatia kila baraka kutoka kwa Mungu, kwa maana bila yeye mimi si chochote. Alafu akaendelea kuandika, anasema kwamba kumiliki baadhi ya vitu na kujipenda kupitia mchakato wa kuishi ni jambo la busara ambalo tunawahi kufanya. Kamwe usinyamaze kuwa kimya. Kamwe usiruhusu mwenyewe kufanywa mwathirika. Usikubali ufafanuzi wa maisha yako, lakini jitambulishe. Usitegemee mtu mwingine kuwa furaha yako na kujithamini kwako. Wewe ni wewe, na afu akaandika kwamba tu ndio unaweza kuwajibika kwa hilo. Ikiwa huwezi kupenda na kujiheshimu, usitegemee kutoka kwa ulimwengu, kwa sababu kile ambacho ulimwengu unahitaji ni watu ambao wamekuja hai. Akaendelea kuandika, anasema kwamba watu wazuri sana ambao tumewajua ni wale ambao wamejua kushindwa na wanaojulikana kwenye mateso.
Mapambano wanaojulikana, hasara inayojulikana na wamepita njia yao kutoka kwenye maisha yao ama kuweza kutoboa kwenye maisha. Watu hawa wana kuthamini na kuelewa maisha ambayo hujaza huruma, upole na kujali sana upendo. Watu wazuri sio tu kutokea. Mimi na wewe ni mmoja wao. Kwa mapumziko kwenda kwa mapambano. Ni mwezi wa upendo, kwa hivyo natuma upendo pamoja na kushare ama kuweza kuweka furaha yangu kama tu maua meupe kwenye picha hii. Kila wakati kuna taa mwishowe, hata wakati wa giza kabisa, Mungu bado anatuona na kutusikia kwa kila kitu kinachotokea karibu na sisi. Kama tu rozi hii bado tunang'aa na neema ya Mungu. Kwa hivyo Valentine's yenye furaha kwetu. Ndivyo ambavyo ameandika Zari the Boss Lady. Ujumbe mrefu sana ambao unasomeka kwa lugha ya Kiingereza, nimeweza kuipeleka kwenye lugha ya Kiswahili kwa maana ya kile ambacho ameweza kukiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo anaonyesha kwamba ni mtu mwenye furaha, lakini pia ni ujumbe ambao ameuweka kwa ajili ya kuweza kushukuru marafiki zake, familia na wafuasi wake wengine kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram. Imekuwa hivyo. Kwa hiyo ameweza kushare pia hilo ua rose ama ua jeupe kama ishara ya upendo na si vinginevyo. Kwa hiyo kwa mwaka huu imekuwa tofauti kwa Zari the Boss Lady, tofauti na miaka mingine ambayo iliwahi kupita ama kile ambacho kiliwahi kutokea. Nafikiri watu wengi pia wana kumbukumbu kuhusiana na hilo. Sasa hiyo ni kwa Zari the Boss Lady. Diamond Platnumz amefanya nini kwenye ukurasa wake wa Instagram ama amefanyaje kwenye siku hii ya wapendanao? Na tunafahamu kwamba yuko na hatua ambazo anazifanya kwenye msimu huu ama kwa wakati huu ambazo zinaendelea, lakini pia mpenzi wake Tanasha Donna ameposti ama ameweka ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao anamtakia ama ni ujumbe wa Valentine kwenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz, na ameweka picha fulani hivi ambayo yuko yeye pamoja na Diamond Platnumz, afu anagonga cheers hivi, na ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, namzungumzia Tanasha Donna, na jaribu kuweza kukicheki kile ambacho amekifanya ama anajaribu kuweza kuangalia kile ambacho ameandika Tanasha Donna kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na namna ambavyo pia ameweza kusherekea. Ameandika "Thank you Mia Mall for a special night and happy Valentine's Day to you all. Let us always remember to love each other every day, other day and not just today." Ameandika hivyo akiwa na maana kwamba asante kwa usiku huu mzuri ama usiku maalum na siku ya wapendanao yenye furaha kwa kwenu nyote. Tukumbuke kila wakati kupendana kila siku na si leo tu. Ndivyo ambavyo ameandika ujumbe wake Tanasha Donna kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na pichani anaonekana yuko na mtu mzima Diamond Platnumz ambao wanagonga cheers hivi. Na Diamond, by the way, nimejaribu kuweza kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, naona kama hajafanya jambo hivi ama hajaweka chochote kuhusiana na hii siku ama kwenye siku ya wapendanao na namna ambavyo watu walikuwa, lakini pia aliweka kwenye Insta story na mzungumzia Tanasha Donna, akaweka picha ya Diamond Platnumz, alafu akaweka vimoji vya love love hivi ambavyo ameweza kuviweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hiyo yote ni kuweza kutakiana heri kwenye hii siku ya wapendanao ama Valentine kama ambavyo inafahamika, na mambo Yamekwenda vizuri. Diamond Platnumz yuko busy na shows ambazo anazifanya, kwa hiyo hajashare ujumbe kupitia kwenye page zake za Instagram. Nimejaribu kuweza kupitia, ila jumbe ambao upo ni kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Tanasha Donna, lakini pia kupitia kwenye Insta story yake. Pata time, pitia kwenye page ya Tanasha Donna, utakutana na huo ujumbe ambao tumeweza kukusomea wa Tanasha Donna kwenda kwa watu wote, lakini pia kwa mpenzi wake Diamond Platnumz, lakini pia pitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady, utakutana na ule ujumbe mrefu na wa rose jeupe mwaka huu ama msimu huu ambalo limewekwa ikiwa ni ishara ya upendo, lakini pia ikiwa anasherehekea furaha kutoka kwa marafiki, familia na watu wake wengine wote wa karibu. So na kuachia time ya wewe kuweza kupitia baadhi ya vitu ambavyo pia nimeweza kuvizungumza kupitia page za Instagram za wahusika. Wewe imekuwaje kwako? Out na nini? Wapi ulienda? Pia ya siku imekuwa nzuri ama vipi? Ama umelala tu nyumbani hujaamua kuweza kuwa na mtoko na vitu kama hivyo, pia naweza kushare kupitia hapa. Lakini pia nikukumbushe, ili wewe unaweza kufikiwa na taarifa hizi na info nyingine kibao, join na sisi kwa kusubscribe. Baada ya hapo zitakuwa zinakufikia kila siku na kila wakati. Ruksa pia kushare na rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu what's going on, what's trending kwenye kodi za 255. Na kingine ambacho ungependa kushare na mimi afu huwezi kuandika public, simple, unaweza kunicheki pia private kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter pekee. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Muombe sana Mungu alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.